Yangu nikianza na mtumishi wa Mungu wa kanisa hii yetu Madam Mary katika shule ya Right Start na ndugu yangu kutoka Voi pamoja na wazazi pamoja na walimu na wanafunzi nyote nawasalimia hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Naomba tusalimiane hewani sote, tusalimiane hewani, hewani, wanafunzi tusalimiane. Kwa wale hawanifahamu, mimi naitwa Idris Mohamed. Mimi ni mkereketwa katika masuala ya siasa, masuala ya elimu, masuala ya utetezi, masuala yanayohusiana katika masuala ya jamii. Mimi leo hii nimefika hapa, sikujileta mwenyewe, nilikuja hapa kwa mwaliko wa madamu wetu, Madam Mdoe. Madam Mdoe alikuwa mwalimu wangu, amenifunza na ni kati ya wale walimu ambao ni wakongwe zaidi, na ukiangalia madamu huyu anaweza nifundisha mimi na bado tunaonekana mimi ndo mzee. Si mnaona walimu hawazeeki, si ndio? So ni mwalimu ambaye namheshimu sana kwa kazi njema anayoifanya ya kuhakikisha ya kwamba wanafunzi wetu wamepata elimu, elimu isiyo na kifani, elimu ambayo itasaidia wanafunzi wetu na watoto wetu. Katika hii dunia kuna harusi ya aina mbili, si ndio? Katika hii dunia kuna harusi tatu, si ndio? Kuna ya kuzaliwa, kuna ya kuoa na ile ya mazishi, si ndio? Katika pia masuala ya elimu pia kuna harusi ya aina mbili. Kuna hii harusi ambao wana graduate leo wakiwa wamevaa gauni wakiwa wadogo, si ndio? Na kuna ile harusi nyingine ambao wanavaa gauni wakiwa university. Wangapi wazazi wa hawa watoto wataenda na hawa watoto mpaka wavae gauni ya university? Naomba kuona mikono yao. Kwa sababu gani nawaambia hivyo? Elimu ni gharama na elimu ni mzazi kujitolea. Pengine mwanafunzi anaweza kuwa labda hajapata alama nzuri, kwa sababu wanafunzi ni kama hizi mikono, si ndio? Vidole hazifanani. Unakuta mwingine atapata D+, mwingine atapata C, mwingine atachafua atapata A. Vile kitu ningependa tu kuwaambia ya kwamba mimi mwenyewe sikupita mtihani, lakini nimeenda step by step mpaka nikapata ile shahada yangu. So ninyi pia wazazi, hawa wanafunzi washikeni mkono waweze pia kuvaa gauni za university. Kwa sasa hivi hata wanasiasa wanapata shida kwa sababu wanaambiwa kama hujavaa gauni hii ya university hautaomba kura. So wengi wanababaika, wengi wameingia baridi, wengi wanataka kulia kwa sababu wameambiwa elimu ni chombo muhimu. So mimi ile kitu nawahimiza jamani, hawa wanafunzi wetu leo wamevaa gauni ya shule ya chekechea, tuhakikishe pia wamevaa gauni za university. Na mzazi ndio atakuwa na jukumu kubwa, kwa sababu Madam Mdoe atatoa mtoto, atakuwa atafikisha kiwango fulani, ataingia primary, ataingia secondary, wewe utakuwa na huyo mzazi. Madam Mdoe na Madam Mary watakuwa wanakuza hawa wengine wakiwaleta, si ndio? Kwa hivyo tuhakikishe hawa watoto wetu wameenda university, ama namna gani? Tuko tayari? Mimi nimesoma katika ile system ya 844. 844 hatukuwa tunajua kizungu namna hii. Ati mtoto ana hapa anasimama hapa anasema my name is, I want to be a doctor, I want to be a pilot. Tulikuwa hatujui hiyo. Tulikuwa tukija tukisimama hapa hata hatujui kuongea. Tunaenda class 1 hatujui kusema majina yetu. Tunaenda class 2, lakini kwa sababu kumeletwa hii elimu imebadilika, kumekuwa na hii system ya ECD, si ndio? Hawa wanafunzi wanapitia msasa mzuri na kizungu yao inakuwa tamu zaidi. Nyingine nikiwaambia pia ya kwamba hapo mmeona hawa wanafunzi wetu, kila mmoja amesema anataka kuwa daktari, mwingine anataka kuwa GSU, mwingine anataka kuwa polisi, mwingine anataka sijui kuwa nani. Hawa yale malengo ambao wanayataka myatimize jamani. China, mtoto mdogo akiwa anaendesha anatengeneza gari ile ndogo, mamake anamsukuma mpaka anakuja kuandikwa katika shirika kubwa la kutengeneza magari. Lakini hapa pia tunataka tufanye hivyo hivyo. Mtoto wako akitaka jambo fulani, jamani, mtimizie. Si namna hiyo? Vile vile pia sijasikia mawakili, sijasikia majaji wakijitangaza, lakini mimi niko na imani hawa watakuja hapa siku nyingine, na utasikia mwingine anasema nataka kuwa mwanasiasa, mwingine.
Mwingine anataka kuwa jaji, mwingine anataka kuwa wale, ama namna gani? So tuwasomeshe watoto wetu. Elimu ni nguzo ya maisha. Mimi kuna baadhi ya watu nimesoma nao shule ya Marasi, wamegraduate, wengine wako cadet, wako KDF, mwingine ni wakili, mwingine ni daktari. Mimi tayari nimeingia katika hii sekta ya siasa. Unaona, hii yote ni kwa sababu wazazi wetu wametusukuma wakakuhakikisha ya kwamba tumepata elimu vilivyo. Mimi sina mengi ya kuambia ila kuwashukuru wazazi ambao wamejituma kumshika mkono Madam Doe kuleta wanafunzi wao hapa ili waweze kupata elimu. Mimi nawapongeza, sina la kuwapa, lakini nataka tu niwapongeze ya kwamba mmefanya jambo zuri zaidi. Mwisho kabisa nataka kumaliza nikisema mimi ni mwanasiasa na sijakuja hapa kuongea siasa, lakini ile kwa taarifa Si mnajuaga, si mnaangaliaga Citizen unasikiaga vidokezo ama taarifa yatakuwa yakisema hivi na hivi. Nataka tu kuwadokezea ya kwamba 2022 mimi nitakuwa tu kwa kinyang'anyiro kama kijana wenu, mpenda elimu, mpenda wanafunzi, mpenda kila mtu, ya kwamba nitakuja hapa Misharinyi, nitapanga siku yangu, tutaonana na tutaombana kura, tusaidiane kuleta mageuzi. Kuna baadhi ya watu wanasema, Idris, wewe unataka kushindana na Goliath. Si mmesoma Biblia? Kuna baadhi ya watu nilikwenda mahali kunaitwa Kale, nikaambiwa jamani, huyo amekalia kwa kiti ni Goliath. Katokea mzee mmoja akasema Idris atakuwa David ambaye atarusha mawe ya kwamba ya kuhakikisha ya kwamba amekomboa hii sehemu yetu ya Marungu. Ama namna gani? So nilipokuwa Kale walinibandika jina wakaniambia David. Na David katika Biblia, si mnajua alifanya nini? Jamaa ambaye alikuwa tishio kubwa, jamaa aliyekuwa pande la mtu, aliweza kumalizwa na jamaa mfupi, jamaa mwenye asiye na afya, jamaa ambaye watu hawakuweza kumdhania kama anaweza muangusha Goliath. Si alimwangusha Goliath, jitu si alianguka? Mimi sitaki kusema mengi, mpira iko pande yenu, tushirikiane. Sisemi hajafanya ama vipi? Yale amefanya si amefanya, si ameonekana. Mimi tu ile kitu naomba tu jamani, miaka 10 imenitosha, mnipatie kijiti niendeleze, tusaidiane, ama namna gani? Si ndivyo? Hata kwa relay unakimbia, ukifika pale si umechoka, unapia mwingine. Lakini ukisema wewe mwenyewe unakimbia, utashindwa, utaanguka, utaletewa glucose, utajikuta uko Moi Hospital, sio? So tushirikiane, at least hata mimi nikitoka tupate kijana wenu pia wa sehemu ya Misharinyi, at least tunapeana tu, kila mtu aonje uongozi, mwenye hafanyi apishe mwenzake, ama namna gani? Saa hizi ukisema mtoto wako, kuna mgeni amekuja labda Madam Doe nyumbani kwako, Namaliza tu nikisema ya kwamba Madam Doe leo amekuja nyumbani kwako ama Madam Mary, sio? Na kuna jirani yako hapa ako na njaa, sio? Wewe umepakulia Madam Mary sahani kubwa ya pilau na Madam wetu hapa sahani kubwa wamekula, hawajamaliza, umewaletea sahani nyingine, watamaliza kweli? Si watabakisha, watakula nyama, wabakishe mchele. Hiyo ni funzo tumewachia hapa ya kwamba tushirikiane, tuungane, tulete uongozi mpya. Nilikuwa hapa mwaka jana wakati wa corona na nilitembea katika hii shule yetu ya Misharinyi Primary nikapeana barakoa, lakini mimi nataka kuambia ya kwamba niko tayari kushirikiana na Madam Doe kuhakikisha ya kwamba lile jambo ambalo anataka litatimia. Tutashirikiana naye. Kuna mambo tumefanya na yeye anajua, na si kitu ya kuwaelezea, yeye atakuja kuwaeleza. Tulifanya naye mwaka jana na wakasaidika, na mimi nina imani ya kwamba vile amenielezea atapanga mchango wa kuweza kununua kipande cha ardhi sehemu hii ili waweze kuendeleza hii sehemu. Tutashirikiana tuone vile nitawaletea marafiki zangu, wanasiasa wenzangu, tuweze kuhakikisha ya kwamba ile hela ambayo inahitajika katika shughuli hiyo iweze kutimia na watoto wetu wapate sehemu ambao watapaita nyumbani, ambapo hakutakuwa na vuta mkuvute, itakuwa ni sehemu shule kamili ambayo tutahakikisha Madam Doe atakuwa analala akiwa hafikirii lini atafurushwa, lini atakaa, lini ataambiwa lipa hii ama namna gani. Nataka nimalize nikisema MCA atakuwa ana support elimu. Tumekubaliana eh? MCA atakuwa anapewa milioni 100, anapewa milioni 10, anaambiwa jamani, wewe hii pesa umepewa ni ya elimu. Kuna baadhi ya watu wamepewa pesa, wako katika viti, lakini wako tu kwa primary school. Lakini nataka kuhakikishia ya kwamba tutashirikiana na nyinyi, hizi academy zote tutazitransform, sio? Viti, hizi viti mnanunua, tutahakikisha ya kwamba viti pia mtakuwa mnanunuliwa. Mambo mengi tutashirikiana, sawa? Sina mengi ila kuwashukuru nyote. Pasta wetu, asante, Mungu akubariki kwa kuweza kutupatia nyumba hii tuweze kufanyia sherehe. Mwenyezi Mungu akubariki. Madam Mdoe, mimi nakuombea umri mrefu, mimi nazeeka, wewe unazidi kuwa mrembo. Mwenyezi Mungu aendelee kukufanya ukiwa mrembo zaidi. Asanteni sana jamani, Mwenyezi Mungu awabariki. Tutaonana wakati mwingine. Mkiwa na sherehe yote, Madam Mdoe, mimi niko, nialike. Mkiwa na jambo lolote mnataka tushirikiane, siko mbali, nakujaga hapa katika shughuli zangu za kawaida, nitakuja tapita hapa, tutasemezana, tutashirikiana. Yale ambayo mnataka yatimie, Mwenyezi Mungu atahakikisha ya kwamba yametimia. Mungu awabariki, tusalimiane hewani. Thank you.